Suleman Yusuph Mwenda ni mkuu wa wilaya ya Iramba. Leo hii siku ya tarehe 6 mwezi wa 8 2023 tumekuwa na tukio kubwa hapa katika wilaya yetu ya Iramba, siku ya kuadhimisha siku ya Simba maarufu kama Simba Day, ambayo kimsingi kitaifa itafanyika kesho na mgeni rasmi atakuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini sisi katika wilaya yetu ya Iramba na hususan katika makao makuu ya wilaya kwa maana ya Kiomboi, tumeona tuadhimishe siku hiyo leo ili tutoe nafasi kwa kesho kufanya na kushiriki maadhimisho ya kitaifa. Kimsingi tumeshiriki katika programu mbalimbali na tangu asubuhi tumeanza na jogging, baadaye tukajikusanya tukafanya usafi, na baada ya usafi tumekuja katika hospitali ya wilaya kwa ajili ya zoezi zima la kutoa damu. Kama tunavyofahamu kwamba wilaya yetu iko katika barabara kuu inayotoka Dodoma kuelekea au inayotoka mashariki kuelekea mikoa ya magharibi kwa maana ya Mwanza, Shinyanga na kwingineko, na yuko inatokea Dar es Salaam. Kwa hiyo tumekuwa tukipata na kupokea majeruhi wengi sana wa ajali mbalimbali za barabarani, na tuna mlima mbaya sana hapa wanaitwa mlima wa Sekenke ambao kimsingi unasababisha ajali nyingi sana. Kwa hiyo tukaona kama wanachama wa Simba, wa klabu ya Simba, tujitoe kwa kuja kuchangia damu, kwa sababu majeruhi wengi hitajio lao la kwanza linakuwa ni damu, kwa sababu wanapoteza damu nyingi sana wakati wa ajali, na ili kuokoa maisha yao tukaona na sisi tuwe sehemu ya mchango wa kuokoa maisha ya wananchi wenzetu, kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu ambao wanapata madhara mbalimbali ambayo yanahitajia kuwaongezea damu. Lakini hili jambo ambalo tumelifanya leo kwa wanasimba, moja ni baraka kubwa sana kwa timu yetu, na nadhani kwa matukio haya ambayo tumeanza nayo, mwaka huu utakuwa ni mwaka wa ushindi kwa wanasimba na kwa klabu ya Simba katika taifa letu, lakini katika makombe mengine ya Afrika ambayo tunaenda kushiriki. Na kitendo cha kuchangia damu na kuokoa maisha ni sadaka, na hakuna namna nyingine binadamu anaweza akapata damu isipokuwa kwa kuchangiwa na binadamu mwenzie. Sisi jambo tuliolifanya tunaamini kabisa kwamba limempendeza Mwenyezi Mungu, na yeye atatushushia baraka zake na kuisaidia timu yetu iweze kupata ushindi ambao tunautarajia, ili tuweze kuongeza furaha na tuweze kuburudika na tupate burudani tunayotarajia kutoka katika timu yetu. Lakini ukiacha tukio hili la kuchangia damu, leo jioni pia tutakuwa katika ukumbi wa halmashauri ambapo tutajadiliana mambo mbalimbali ya namna gani ya kuboresha na kuinua michezo katika wilaya yetu. Kama tunavyofahamu kwamba michezo ni afya, michezo ni burudani, lakini michezo inatuleta pamoja, tunakuwa wamoja, tunashirikiana, tunatengeneza undugu na tunatengeneza familia kupitia michezo. Kwa hiyo leo jioni tutafanya kongamano la wanasimba kujadiliana juu ya changamoto mbalimbali tunazokabiliana nazo kama klabu, lakini pia tunaenda kufanya kujadiliana kama wilaya namna gani tunaweza tukashikana wanasimba kuweza kuinua michezo katika wilaya yetu, ili michezo itumike kama ajira kwa vijana wetu, lakini michezo itumike kama sehemu ya kujenga afya zetu, na michezo iendelee kuwa ni sehemu ya burudani katika jamii yetu. Hayo ndio mambo ambayo tumekusudia kuyafanya leo, na tumeanza utekelezaji wake tangu asubuhi, na tutakamilisha kilele chetu kesho, ambapo tutakuwa pamoja na kuungana na wale ambao watakuwepo taifa kwa ajili ya zoezi hili kubwa na shughuli kubwa ambayo kimsingi ndio shughuli ya taifa kwa kesho, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwa pale kama mgeni rasmi akiongoza mashabiki wa Simba kuonyesha kwamba unyama unyamani.